Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo hapa Sengerema leo. Tumebahatika pia kuzungumza na mashabiki. Kama unavyofahamu, sasa hivi ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ipo kwenye raundi ya pili. Raundi ya kwanza imemalizika ambapo kila timu imeweza kucheza mechi 15. Tunataka tufahamu pengine kuna changamoto zipi ambazo zimeonekana kwenye raundi ya kwanza, lakini pia labda pengine kuna shida yoyote ambayo wachambuzi wameiona, ili angalau raundi ya pili itakapoanza kila timu ianze vizuri na kila timu ifanye kila ambacho kinawezekana ili mwisho wa siku ligi kuu ya Tanzania Bara iweze kuonekana ni bora zaidi na iweze kumalizika kwa uzuri zaidi. Nipo hapa na Blaza. Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Safi, za siku mbili tatu.
Alhamdulillah, sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo?
Mjini wanasemaje?
Alhamdulillah, fresh.
Unaitwa nani? Tuanze na majina.
Naitwa Mohamed Mtinda.
Mohamed Mtinda ni mchambuzi wa mpira wa miguu lakini pia ni mwalimu wa mpira wa miguu Bwana Mohamed Mtinda hapa hapa wilayani Sengerema. Pengine tufahamu kidogo, tumemaliza raundi ya kwanza ya NBC Premier League, pengine kuna kipi ambacho unaweza kizungumza kwenye hii raundi ya kwanza? Umeona labda kuna mapungufu au kuna shida yoyote ambayo unaweza kaizungumza we kama mchambuzi kwa jicho la kichambuzi?
Nafikiri mapungufu siwezi nikazungumzia sana mapungufu kwa sababu shida ya ligi ya msimu uliopita na misimu mingine iliyopita naona kama zimeanza kufanyiwa kazi. Bodi ya ligi imekuwa makini kwa sababu zamani ilikuwa kuna changamoto za viporo ambako sasa hivi tunaona hamna viporo. Japokuwa kuna timu ya Simba wanashiriki mashindano ya kimataifa wako kombe la CAF, lakini viporo havipo, ambako tofauti na misimu iliyopita ambako timu zingine kwa zinalilia swala la viporo halipo. Lakini shida nyingine ambayo ilikuwa inakuwepo katika ligi yetu ilikuwa ni swala la wadhamini, ambako timu ilikuwa zinapata shida kwenye swala zima la kusafiri. Lakini naona ligi ya msimu huu hela zimemwagwa za kutosha. Changamoto moja tu ambayo naweza nikaiongelea imekuwa kwenye changamoto ya waamuzi. Nafikiri maamuzi yamekuwa wakati mwingine yanaleta utata. Kwa mfano kuna mechi ile ilikuwa wanacheza Coast. Coast ilikuwa wanacheza na nafikiri ilikuwa na Tanzania Polisi sijui. Ili Coast walipewa penalty ambayo ilikuwa haielewi, ilikuwa ambayo haikuwa penalty kwa sababu ile mtu alishika nje ya box, vitu kama hivyo. Maana yake Coast wakawa wamefungwa ile mechi ambako walipoteza pointi 3 muhimu. Lakini changamoto nyingine, Coast walinufaika na yale maamuzi. Lakini kitu kingine ambacho tukio lingine ambalo lilikuwa lilileta maajabu kidogo au lilikuwa la katika hii ligi round ya kwanza ambalo nani kidogo ni ile penalty ambayo alipewa Yanga na dhidi ya Namungo. Ni penalty ambayo haikuwa, kwangu mimi niseme haikuwa penalty halali sana, ambako Namungo kutokana na yale maamuzi ya maamuzi akawa amewanyima Namungo pointi 3 muhimu. Lakini yako maamuzi lukuki lukuki mengine yanatokea magoli yanafungwa ya offside na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri changamoto kubwa ambayo naiona kwa sasa imebaki kwa waamuzi.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama unavyomsikia mchambuzi hapa na mwalimu wa mpira wa miguu anakuambia kwamba changamoto kubwa ambayo ipo kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara ni uamuzi, ndio changamoto ambayo imesalia. Pengine ikifanyiwa kazi na bodi ya ligi pamoja na TFF, pengine ligi kuu ya Tanzania Bara itaendelea kuwa bora zaidi. Tumemaliza mzunguko wa kwanza. Kwa upande wako unahisi ni timu ipi ambayo imeonyesha ushindani au ni timu ipi ambayo imeonekana ni bora zaidi kwa raundi ya kwanza?
Kuna baadhi ya timu zimeonyesha ushindani wa hali ya juu. Kwa mfano kama unazungumzia hao wanaoongoza ligi Yanga. Yanga ndio timu ambayo inaongoza ligi. Na ukiangalia ndio timu ambayo haijafungwa mpaka sasa. Ni timu ambayo haijapoteza mchezo, wamedraw mechi 3, mechi zilizobaki wameshinda zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri wameonyesha ushindani wa hali ya juu na wameonyesha jinsi gani ambavyo wanahitaji ubingwa, kwamba wanaonyesha jinsi gani wameumisi ubingwa wa ligi kuu baada ya kuwa wamekosa kwa muda wa miaka 4 iliyopita. Lakini timu nyingine ambayo imenifurahisha ni timu mpya katika ligi, Geita Gold. Wamenifurahisha sana kwa sababu walianza ligi wakiwa wanapoteza mwanzoni, walikuwa wanapoteza, wanafungwa, watu wakahisi kwamba labda wanaweza wakarudi kule walikotokea. Lakini tunapozungumza sasa hivi Geita wanashika nafasi ya 6 katika ligi, kitu ambacho ni kizuri kwa timu ngeni. Japo imefanya usajili dirisha dogo, wametumia vizuri, wameongeza wakina Kevin Yondan, wakina Ditra Mchimbi, wachezaji wengi ambao wamekuja kuunganisha nguvu iliyokuwepo ya kina George Mpole pamoja na kina Daniel Yanga, wakaunda nani kikosi kizuri ambacho kimeendelea kuwapatia matokeo katika viwanja ambavyo katika ligi kuu bara, kitu ambacho wamenifurahisha. In such naweza nikasema nimefurahishwa sana na Geita Gold namna wanavyocheza na ugeni wao wa ligi, lakini wanashika nafasi nzuri na pengine kama Klabu ya Simba itafanikiwa kusonga mbele kwenye haya mashindano ya shirikisho, maanake wanaweza wakaendelea kuzilinda zile nafasi nne za kimataifa, kitu ambacho kama Geita Gold wanaweza wakazichanga karata zao vizuri raundi ya pili, si ajabu wakamaliza katika zile nafasi nne za juu, wakapata nafasi ya kushiriki mechi za kimataifa, wakawa wameweka rekodi kwamba wamepanda ligi moja kwa moja na wakawa wamefanikiwa kupata nafasi ya kuwakilisha nchi ya kimataifa. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini surprise ambayo naiona ni matokeo mabovu wanayoyapata Tanzania Prison. Tunajua msimu uliopita Tanzania Prison ilikuwa ni miongoni mwa klabu bora kabisa. Tunaangalia klabu ya Simba waliambulia pointi moja dhidi ya, yani waliambulia pointi moja dhidi ya Tanzania Prison. Maana ni ile draw walioipata Taifa. Lakini kule tunajua uwanja wa Nelson Mandela Prison walipoteza mechi. Nani walishinda mechi dhidi ya Simba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba lakini sasa hivi tunavyozungumza Prison ni wanaburuza mkia katika ligi. Kwa hiyo mambo kama hayo. Lakini hayo yote nafikiria yameletwa na ushindani uliopo kwenye ligi yetu ambacho ni kitu kizuri. Asilimia kubwa Simba na Yanga nafasi mbili za juu watamaliza. Nafasi ya tatu naona kama haina mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hapo anayeshika nafasi ya tatu ambaye ni Azam, anafuatia nafikiri Mbeya City, gap ni pointi moja. Kitu ambacho hamna nani, kitu ambacho pale hakuna dhamana kwamba labda kuna mtu kashajihakikishia nafasi. Kwa hiyo naweza nikafikiri pale hakuna hatimiliki kuanzia namba 3, namba 4, 5 hakuna na hatimiliki. Usishangae Geita Gold akamaliza, Mbeya City au Azam mwenyewe. Ni vitu kama yeyote atambea atachanga karata zake, nafikiri hapo kwa mtu ana nafasi ya kumaliza nafasi ya tatu. Lakini kwa nafasi ya kwanza na ya pili nafikiri hizo naweza nikasema kama tayari zimeshapata wenyewe.
Kama mchambuzi, unahisi pengine Yanga wako vizuri kiasi hicho ambapo tumeshuhudia msimu mzima wameongoza?
Yanga kwa kweli naona kikubwa wana nani, Yanga wanapata, yani Yanga wanafanya kile kitu ambacho wamekimisi kwa muda mrefu. Ukiangalia hata namna wanavyocheza wanaonekana kabisa hata kwenye macho ya wachezaji wanaona kama kuna kitu wamekimisi kwa muda mrefu sana. Kuna kitu wanaona wamekimisi. Yanga sio aina ya timu ambayo inaweza kukaa miaka 4 5 kwa kupoteza ubingwa, na ndio maana unaona waliingia wakafanya usajili wa gharama kubwa sana. Unapozungumzia mchezaji kama Shaban Juma ni huwezi kuzungumzia unazungumzia top wale mabeki wa kushoto na kulia tuseme, wale mabeki ni mabeki bora kabisa Afrika. Unapozungumzia Shaban Juma ni miongoni mwa mabeki bora Afrika. Kwa hiyo Yanga walitoa pesa wakamleta. Unazungumzia Fiston Mayele vile vile ni striker mzuri sana ambaye Yanga wamefanikiwa kumleta. Yannick Mbangala ni kiungo mzuri Yanga wamefanikiwa kuleta. Unazungumzia watu kama wakina Makambo ambao waleta, japo Makambo tangu amekuja amekuwa na flop, hajafunga goli lolote katika Premier League, lakini ni aina ya wachezaji ambao wamekuja kuchagiza, wamekuja kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya uwanjani, wanaokipata uwanjani, nafikiri wanastahili kukipata kwa sababu nafikiri wamejipanga, wamejiandaa na kuleta ushindani katika ligi. Na isitoshe nafikiri wana Yanga pia wameumisi ubingwa kwa muda mrefu.
Haya, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tumemsikia hapa Mwalimu Mohamed Mtinda amezungumza kwa upande wake yeye kama mchambuzi, lakini pia ametuambia kwamba kuna mapungufu kidogo ambayo yanaonekana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, hususan waamuzi. Pengine likifanyiwa kazi kwenye raundi ya pili tutaona mambo yanabadilika, lakini pia tunaweza kushuhudia nani ambaye anaweza akashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu tunaona kuna changamoto mpaka sasa hivi. Alichokitaja ni kwamba mshindi wa kwanza ambaye anaongoza ligi kwa sasa hivi ni Yanga na mzidi mwenzake pointi 8, lakini pia kuanzia namba ya tatu hakijulikani ni nani ambaye anaweza akaendelea kwenye nafasi hiyo ya tatu. Pengine sasa kwa kumalizia, hivi vilabu ambavyo vipo sasa hivi vimepanda ligi kuu, tunaona vinaleta changamoto kubwa sana kwa vilabu vikongwe ambavyo vipo ligi kuu. Mfano Mtibwa Sugar sasa hivi wapo kwenye nafasi ambayo sio nzuri sana, lakini ukiangalia ni kilabu kongwe kwenye ligi kuu. Pengine vinateleza wapi au changamoto inakuwa ni wapi?
Nafikiri kikubwa ambacho kipo tunazungumzia timu kama Tanzania Prison. Mpira wa sasa hivi sio wa kukariri yani. Mpira sasa hivi sio issue ya kukariri kwamba hii ni Prison, labda hii ni Mtibwa, watu waende kwenye vile viwanja waende kiunyonge, kitu ambacho hakiko sawa. Yanga labda anacheza labda na tuseme na Ruvu Shooting au anacheza labda tuseme na Mbeya City. Mbeya City wanaenda Dar es Salaam pale dhidi ya Yanga, anamlazimisha Yanga draw.
Kitu ambacho labda kwa haraka haraka watu wakitarajia, lakini ni watu wamejipanga, watu wamejipanga bro, watu wamejipanga, wanatafuta pointi tatu, hawaangalii wanacheza na nani. Kwa hiyo sasa hivi issue ya majina haipo katika ligi. Wewe unavyojipanga kwenye ligi, namna unavyopanga karata zako ndio jinsi ambavyo utaibuka na matokeo. Kwa hiyo naweza sema tu kwamba labda kwa timu kama Tanzania Prison au timu kama labda Mtibwa Sugar, wanachopitia nafikiri kikubwa wanafahamu wao, lakini Mtibwa tunaona kabisa namna walivyoanza mara ya kwanza ligi kabla ya kuanza walimwajiri kocha Hitima Latier, ambako kabla ya kuanza kwa ligi klabu ya Simba ikawa wamemchukua, baadaye wakabaki na kocha msaidizi, wakaenda Awadhi Juma, baadaye wakaenda wakamleta yule kocha Omog Mkameruni ambaye naye hakupata matokeo mazuri, wakamuondoa tena, sivyo wamemrejesha nyumbani Salim Mayanga. Kwa hiyo nafikiri ile panga pangua na yenyewe naona haikuwafanya wawe vizuri, kwa sababu kila mwalimu huwa ana mbinu zake. Kila mwalimu ana namna yake ya kufundisha, lakini na vile vile wanafunzi pia darasani au wenyewe pia wanauelewa tofauti tofauti. Kuna mwingine anaelewa kwa haraka, mwingine anachelewa kuelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wao sasa hivi kwa kuisha raundi ya kwanza wanaweza wakakaa chini wakajitathmini, wakafahamu wanakosea wapi na warekebishe wapi, ili wakirudi raundi ya pili basi waje kwa ule moto ambao tumeuzoea katika hizo timu. Japo kwa Mtibwa Sugar nafikiri sasa hivi mpira duniani kote tuseme mpira wa kutegemea watoto wadogo peke yake haitoshi. Na ndio maana unaona timu kama Barcelona wamefeli, La Masia imefeli sasa hivi. Zamani kwa wanazalishwa watoto kule wakina Messi wanarudi, wakina Iniesta, wakina Xavi wakaja wakafanya mambo makubwa. Sasa hivi wanakuja watoto wakina Pedri, wakina Ansu Fati, lakini hawatoshi. Tunaona Barcelona wanachokutana nacho. Hali kadhalika Arsenal tunaona wamezoea, ni timu ambayo imezoea chimbuko la kuleta watoto wadogo wadogo kuwakuza na vitu. Sasa hivi inahitaji usajili, sajili upate matokeo kama anavyofanya Manchester City, anavyofanya PSG, anavyofanya Madrid, mchanganyiko ndio soka la sasa hivi lilivyo. Kwa hiyo hata hawa tuseme Mtibwa Sugar wanazalisha sawa vipaji, wana scouting nzuri ya kuzunguka mikoani, lakini kwa soka la sasa hivi na aina ya wadhamini tulionao ambao wanatoa pesa, nafikiri na wao wanatakiwa waanze kukata pochi kusajili kwa wachezaji wa kigeni. Hiyo itawasaidia katika kujiweka vizuri katika ligi na vile vile kuweza kupata nafasi za kushiriki mechi za kimataifa, kwa sababu tunajua Mtibwa ni timu kongwe ambaye tumeizoea, wameshachukua ubingwa mara mbili. Nafikiri ukitoa Yanga, Mtibwa nani Yanga Simba, timu inayofuatia kuchukua makombe ya ligi mengi ni Mtibwa Sugar. Yaani wanamzidi mpaka Azam ambaye ana mara moja tu.
Asante sana mwalimu.
Asante, nashukuru.
Shukrani.